Sports Club kupata alama zake tatu za kwanza kwenye msimu wa 2026-27 pale Kagera. Kaka kwema?
E bwana, kwema kabisa.
Licha ya nyekundu, Simba kaonyesha makucha yake. Umefurahishwa na performance ya mnyama?
Performance imenifurahisha. Kwanza awali yote ni kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia tumecheza mechi salama, sawa, imeisha salama ingawa tumetoka na majeruhi ya golikipa wetu. Sasa haijajulikana kama ni injury kubwa au ni minor injury, lakini kikubwa tumepata point 3 na magoli mawili. Ingawa tumepata red card lakini bado tumecheza pungufu, lakini tumepata goli 2 na point 3. Hicho ni kwanza cha kumshukuru Mungu.
Goli la Elie Mpanzu, goli la kwanza kipindi anakuja Simba lilipata Kagera. Leo hii amepata tena goli Kagera. Mpanzu anaanza na moto ambao watu walitamani kuona.
Mimi nadhani ni mwalimu tu mwenyewe anaingia mashaka, sawa, na mitetemeko ya mashabiki wanachokiongea, sawa, kwa kuto kumwanzisha Mpanzu kama namba 9. Mpanzu kwa sasa inaonekana kabisa Simba haina shida ya namba 9. Mpanzu ana uwezo wa kucheza kama false number 9 na ana uwezo wa kukaa kama standing striker. Na ndio maana umemuona kakaa katika position, imetolewa assist, ametambuka, amemtambuka kipa, ameenda amefanya nini? Amefunga. Yaani hana tofauti na standing striker. Sawa, kwa hiyo Mpanzu ana uwezo wa kucheza kama false number 9 na ana uwezo wa kucheza kama standing striker. Mimi nadhani kama angelianza Mpanzu, tusingekuwa tunazungumzia goli 2 sasa hivi. Kutokana na nafasi zilizokuwa zinapatikana kipindi cha kwanza, mimi nadhani tungepata goli zaidi ya hizi. Lakini kwa muendelezo wake Mpanzu, mwaka jana alianza kufunga goli pale pale na mwaka huu ameanza kufunga goli pale pale. Mpanzu msimu huu anaweza akaondoka na magoli mengi.
Mpanzu ni sawa awe anaanza striker, Ibrahim Doumbia asubiri mpaka aje kuklik.
Yaani mimi naona ni afadhali tukaanza na Mpanzu afu baadaye Doumbia akaingia kuliko kuanza na Doumbia afu kipindi cha pili ndo anaingia Mpanzu. Unaweza ukakutana na timu nyingine kipindi cha pili mechi inakuwa ngumu. Sawa, itatuletea nini? Itatuletea shida.
Tanja Jibrila Kasali licha ya majeruhi kafanya save dakika za kwanza za mchezo, katikati mpaka anakuja kuumia. Hapa unakuja kuzungumza kile walichokuwa nakizungumza watu, bora Kamara aondoke, bora Tanja aondoke. Tanja ni mtu sahihi kwa Simba.
Tanja ni mtu sahihi na ndio kwamba yule ametoka kwenye timu ndogo. Kwa hiyo kila anavyozidi kukaa ile pressure inazidi kufanya nini? Anazidi kuizoea. Kwa hiyo tension ya mechi inaanza kumtoka. Na ndio maana unamuona sasa hivi ana uwezo wa kutulia na mipira, anapiga hata chenga, unaona? Lakini mara ya kwanza alikuwa inashindikana kwa sababu tayari yule ametoka kwenye timu ndogo, amekuja kwenye timu kubwa, ametoka kwenye timu yenye mashabiki wachache, kaja kwenye timu ambayo ina mashabiki wengi. Kwa hiyo tension inakuwa iko juu, ndio maana alikuwa anafanya makosa madogo madogo. Lakini sasa hivi yuko vizuri. Saving ya kwanza umeiona, yani yule alikuwa anaimaliza mechi pale pale. Sawa, dakika za mwanzoni kabisa amefanya saving moja hatari, ule mpira ameenda ameuzuia na nini? Ameuzuia na mguu. Alafu saving ya pili ameenda ku dive juu. Sawa, hata hii alokuja kufanya nini, kupata injury, ina maana ameenda juu, ina maana mipira aerial ball zote sasa hivi Tanja Kasali zinazoingia ndani ya sita huwa mara nyingi anazicheza yeye. Kwa hiyo kila muda unavyozidi kwenda naye anazidi kufanya nini? Anazidi kubadilika. Ndio maana nikamwambia wana Simba tunywe mtoli, nyama tutazikuta chini.
Ibrahim Jabal anaendelea kufanya kilicho bora, katikati hamna shida.
Yule mwamba ana hatari. Yule mwamba ana hatari. Yaani midfield pale namba 8 yani tushampata. Yaani yule clinical kabisa wa midfield. Sa Ibrahim Jabali sio namba 8 ya kawaida. Ndio maana niliwaambia watu muangalieni Ibrahim Jabali wakati Stellenbosch imekuja hapa. Alitusumbua sana katikati. Sawa, sasa hivi kidogo pengo linaanza kuonekana kwenye namba 6. Umeelewa? Namba 6 yetu sasa hivi Kagoma anakuwa kama yani kama bado, yani sijui ana kitu gani. Sasa sijui kwa sababu ya mazoezi magumu ametoka kwenye pre-season, huenda ikawa na haya mapumziko aliyokuwa nayo, inawezekana ikawa bado hajafanya nini, hajaligain. Lakini kama Kagoma atarudi kwenye ubora wake na huyu mwamba Ibrahim Jabal pale katikati, Simba itakuwa ni tishio sana.
Tuzungumze kuhusu Ibrahim Doumbia, amepata nafasi, alicreate nafasi akagonga mwamba, wengine wanalalamika akai kwenye nafasi. Ni wa kumpa muda ama Simba haihitaji muda
Unajua, ngoja nikwambie shida iko hivi. Ligi yetu kwanza ina mechi chache. Sio, umeelewa? Na ligi yetu mistake ndogo tu. Yaani ukishadondosha point tayari ushampa advantage mpinzani wako. Kutokana na watu ambao wanafanya nini? Wanakimbizana kwenye mbio za nini, za ubingwa. Yaani natakiwa mwenzio akishinda, ndio maana leo unaniona mimi. Mimi nilikuwa nahitaji leo Simba ashinde zaidi ya goli 3.
ili akae kileleni?
Umeelewa? Ili akae kileleni. Kwa sababu ligi yetu ni ya kijinga sana. Yaani ukipoteza pointi 2 tu tayari ushampa mtu gap, yeye mpaka aje kupoteza ni kitu kingine. Kwa hiyo anatumia mbinu ya aina yoyote ili ashindwe kudondosha nini? Point, inaweza kukandamiza nao uendelee kudondosha nini? Point. Na hii imetokea hata mwaka jana mwenyewe umeona. Tumemkimbiza mtu pointi 2 mpaka ligi inakwisha. Yeye anakuja kwa nini? Anakuja kwa bingwa.
Kwa hiyo haitakiwi hata mara moja timu kama ya Simba yani kudondosha point au kupata matokeo kwa goli chache. Yani goli zinatakiwa ziwe 2 3 kwenda juu, kwa sababu ushindani misimu hii imekuwa nini? Umekuwa ni mkubwa sana. Sasa mchezaji kama huyu Ibrahim Doumbia, sawa, ni mchezaji mzuri, hatukatai. Sawa, lakini ni mchezaji wa kumsubiria, yani umtengeneze. Ana vitu vingi anatakiwa ajifunze, kuna vitu vingi anatakiwa afanye nini? Atengenezwe ili aje kuwa striker bora. Kwa hiyo sasa kwa timu kama ya Simba kwa sasa, mtu kama huyu anatakiwa awe second. Lazima tuwe na mtu first ambaye ni clean, very clinical, mwenye experience kubwa. Sasa afu Doumbia yeye anaingia taratibu taratibu. Lakini kusema kwamba huyu ndio tunamtegemea, tutajidanganya. Umeelewa? Tutajidanganya. Na ndio maana umeona sawa nafasi kama zile Mpanzu umemuona ilivyopitishwa nafasi hiyo hiyo kafanya nini? Lakini wanapata nafasi tatu, no goal. Sisi hatuhitaji kugongesha mwamba, sisi tunahitaji goli. Na maana estimation yake imekuwa nini? Imekuwa kubwa. Kwa ndio maana akakosa nini ile nafasi. Kwa hiyo tunatakiwa tupate clinical. Unamjua clinical? Yaani nafasi mbili anafunga moja, nafasi tatu anafunga mbili. Lakini Doumbia sio kama tumemkataa, sio mchezaji, hapana, isipokuwa kutokana na hali ya ligi yetu na ushindani tuliokuwa nao na upinzani tuliokuwa nao na uadui tuliokuwa nao, tunatakiwa tupate clinical finisher.
Field video support imempa David Kameta kadi Duchu. Malalamiko yanaweza kuisha kwenye msimu huu.
Mimi nadhani mpaka sasa hivi inavyoendelea inaendelea vizuri, isipokuwa iendelee tu kutumika vizuri, si umeelewa? Lakini ukiangalia uhalisia, sawa, kile alichofanya David Kameta, sawa, jinsi alivyoruka, ukiangalia kama unaweza ukaangalia ukaona kama 50 to 50, lakini huyu mguu wake alirusha pembeni, yeye mguu wake umeenda kwenye kichwa cha mwenzie. Kweli ile ni red card, ile ni straight red card.
Tunakuja kumalizia na hili. Mechi zilizobaki mbele kwenye kanda ya Ziwa, amebaki Singida, amebaki CCM Kirumba pale Pamba. Ugumu unauona miongoni mwa mechi ambazo zilikuwa ngumu msimu zilizopita ni hizi.
Mechi ni ngumu, hata pale Kagera mechi zinakuwaga ni ngumu, sawa. Ukiangalia mechi na Pamba nao vile vile ni ngumu, ukiangalia mechi na Singida ndo ngumu kabisa, si umeelewa? Kwa hiyo Simba ndo maana umeona mwalimu leo kaanza na rotation yake, umeelewa? Mwalimu ameanza na nini? Ameanza na rotation. Sawa, kuna wachezaji amewaweka nini? Amewaweka nje. Sasa wale wachezaji aliowaweka nje, ina maana anategemea na hizi mechi. Sababu mechi zinachezwa baada ya siku mbili. Ndio maana leo unamuona Chama hajaanza kutokana na ugumu wa mechi inayofanya nini inayokuja. Ina maana Chama sasa amewekwa kwa ajili ya mechi inayokuja. Hii kidogo ina uafadhali, hao wamepanda daraja ndio ameanzishwa Morris Abraham. Lakini mechi na Pamba inahitajika sasa wale wachezaji wote ambao ni manguli wenye experience kubwa ndio anatakiwa akacheze ile mechi. Ndio maana umeona Chama leo amewekwa nini benchi. Alafu sawa vile vile hata ile nani red card ya Duchu imeharibu program za nini? Program za mwalimu. Mipango yake yote imefanya nini? Imeharibika, na ndio maana umeona sababu alizofanya nini alizoweka. Kwa hiyo lengo la mwalimu kama isingekuwa red card ya Duchu, usishangae hata Mpanzu asingefanya nini? Asingeingia, lakini kaingia Mpanzu kwa sababu tayari yule Doumbia sawa anakuwa kama anaikaba timu. Kwa hiyo lazima aingize, atumie force number 9, tusisimamishe mtu ili Mpanzu awe anarudi paka chini kuja kufanya nini? Kusaidia, kwa sababu tayari watu wako nini? Wako pungufu. Kwa hiyo ile red card ya Duchu ndio iliharibu mpango wa nini? Mpango wa mwalimu. Lakini kwa rotation yake mwalimu mimi nimemkubali. Sawa, hapa cha kuombea dua kwamba golikipa wetu asiwe amepata nini major injury, iwe ni minor injury ili aweze kurudi mechi na nani? Mechi na Pamba.
Bwana, ukiachilia hilo, jana dirisha limefungwa rasmi. Yanga Afrika wamefunga dirisha kwa kumtambulisha Stephane Aziz Ki. Baadhi ya wadau wa Simba Sports Club wanahoji X Factor hajaletwa, bado timu inaonekana ina mapengo baadhi ya sehemu. Unazungumzia vipi hili swala? Pia watu wanazungumzia Faisal, mara taarifa zilikuwepo nyingi, na wewe kwenye interview ya mwisho kuhusu swala la Selemani Mwalimu ulisema Faisal amemalizana na Simba, mambo yameenda sivyo ndivyo.
Unajua kuna mchezaji kumalizana na Simba, si umeelewa eh? Alafu kuna Simba kumalizana na Azam, si umeelewa? Faisal bado ana mkataba na Azam, sawa. Swala la mapatano baina ya Simba na Faisal, umeelewa? Sawa, ni swala lingine na swala la Simba kumalizana na Azam. Faisal na Simba hakuna tatizo. Mpaka sasa hivi ana pesa za Simba, si umeelewa? Lakini nani Simba kumalizana na Faisal ndio imeleta utata. Bakhresa amegoma. Kwa hiyo hapo huwezi ukawalaumu viongozi wa nini, viongozi wa Simba. Alafu isitoshe sisi wengine tulikuwa tunawasiliana nani na bosi. Bosi yeye yani alishamaliza kila kitu kwa upande wa Faisal. Shida iliyokuwepo sasa Azam kumalizana na Simba.
Ndio tatizo lilipo nani lilipobakia hapo. Kwa hiyo Azam kwa sababu bado ana mkataba wa mwaka mmoja na nani? Na Simba. Sawa, kwa hiyo hii inapelekea nini? Inapelekea ugumu wa Feisal kuja nini? Kuja Simba. Sawa, mkataba wa mwaka mmoja, lakini kwa dirisha dogo ina maana Feisal atakuwa tayari ameshafanya nini? Ameshatumikia hiyo miezi 6, kwa hiyo atakuwa yuko huru, ana uwezo wa kuongea na klabu yoyote. Kwa hiyo Azam mwenyewe ndo amefanya nini? Wamegoma. Sasa huwezi kujua Simba ana matatizo gani na Azam. Lakini Azam walikuwa wako tayari Feisal aende Yanga. Isipokuwa Feisal kagoma kwenda Yanga. Yanga waliweka mpaka bilioni 3.
Yaani pengine hapo kuna shida kwa viongozi wa Azam kwenda kufanya ruhusa kwa Yanga imewezekana, kwa Simba haijawezekana.
Kwa Yanga imewezekana, lakini kwa Simba imefanya nini? Imeshindikana. Umeelewa? Na huwezi kujua sasa mabifu yanayoendelea kati ya Simba na nani? Na Azam. Si umeelewa? Kwa hiyo huwezi ukamlaumu kiongozi wa aina yoyote. Kwa hiyo tunachoangalia tusubiri dirisha dogo, kama ni zamu yetu kuja kuitumikia Simba kwa sababu ameshacheza Yanga, ameshacheza Azam. Kama atahitaji kutumikia Simba atakuja tu kuchezea Simba.
Unazungumzia vipi mechi ya Yanga na ukikompea na Simba jana? Namungo ameshika roho jana, amekaza, lakini watu wanaona Shalulile kapata goli, lakini watu wanaona lile goli kama yani performance wise iko.
Wewe ushawahi kujiona yani Azam jana, yani jana Yanga na Namungo. Mimi nafananisha Namungo kama mtu aliyejinyonga, kajinyonga mwenyewe. Yaani unachukua kamba unatungika, unaweka kitanzi, unapanda juu ya kiti afu unakitegua kiti unakufa. Sasa wewe si mjinga, hii hata Kiislamu uruhusiwi hata, yani wewe watu hawaruhusiwi hata kuja kwenye mazishi yako. Umeelewa? Kwa sababu umejiua mwenyewe. Na ndio maana hata ukipona ukikamatwa na serikali unashtakiwa na Jamhuri ya Muungano, unapewa kesi ya kujiua. Umeelewa? Ndio jana Azam, nani wale nani Namungo. Kwa sababu ukiangalia hata aina ya magoli waliofungwa ni wenyewe, ni uzembe wa kwao wenyewe. Na kauli ndio siongei mimi, kaongea mwalimu wao Mgunda. Ukiangalia goli la kwanza, ni uzembe wao kwa wenyewe. Umeelewa? Ukiangalia goli la pili hivyo hivyo. Lile goli alofunga Shashaman ni uzembe kwao mwenyewe. Ukiangalia goli la Max Nzengeli, kapiga mbali, golikipa anafanya kuteka kama anakoga maji huko bwawani. Kwa hiyo ni mistake za kwao wenyewe. Wewe ufanisha na magoli ya Simba. Magoli ya Simba imepigwa kona, sawa nani setting piece, mwamba yule kaipiga heda moja kwa moja kambani. Goli la pili wewe mwenyewe umeona. Sawa, watu wamechekecha, imeanza kwa Ibrahim Jabari, Jabari imetoka kwa Libasegwe, Libasegwe kampunguza mtu kaipiga minus cross country. Umeelewa? Mpanzu katoka kapiga chenga kafunga. Kwa hiyo aina ya magoli tuliyofunga Simba huwezi kufanisha na magoli ya Yanga. Magoli ya Yanga ni mistake za wale wachezaji wenyewe. Lakini leo magoli ya Simba unaona kabisa kwamba Kagera walikuwa wanahitaji kitu. Lakini Namungo jana kipindi cha kwanza wamecheza vizuri, kipindi cha pili wamerudi wamelegea, wametepeta. Kwa hiyo mipango inaendelea.
Basi mimi nikushukuru.
Asante sana.